Baada ya mpango wa taifa la Israeli kufeli katika kile ambacho walikuwa wanadhani wanaenda kukifanya Irani, ikiwa ni regime change, na wakaamua sasa kuhamisha iwe ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, civil war. Ukumbuke nimesema neno Israeli, uliweke hilo twende nalo, alafu nitakwambia ni kwa sababu gani. Ni kwa sababu kumbuka, Marekani amevutwa kwenye huu mgogoro. Kimsingi hii vita ilikuwa sio vita ya Marekani. Marekani hana chochote ambacho anaenda kukifanya kwenye hii vita ambayo wameingia kupigana na Iran. Kwa Marekani amevutwa. Na mmekuwa mkimsikia Donald Trump akisema kuwa washirika wetu Israeli. Lakini nenda, je, kuna makubaliano yoyote ambayo yamewahi kufanyika kati ya Marekani na Israeli? Kama nchi zingine zinapokuwa zinaingia makubaliano ya ushirika wa pamoja wa ulinzi, je, yako hayo makubaliano? Huwezi ukapata popote. Yaani hiyo pact haiko. Kwa hiyo Marekani akajikuta ameingia ni kwa sababu Israeli amemwambia ingia hapa uje unisaidie ili tupambane na Iran. Na ndio maana unaona hata hapa juzi waziri wa ulinzi wa Israel anaitwa Israel Katz alisema kuwa tunataka kurudi tena kwenye mapigano, tunachosubiri ni green light ya Marekani, atuashie tutaya kijani alafu tuingie tuendelee tena na mapigano. Kwa maana kuwa huyu Marekani alikuwa hana chochote cha kufanya kuingia kwenda kuivamia Irani au kuishambulia Irani kama asingekuwa ni Israeli. Marekani hana chochote. Kwa sababu kauli kubwa ya Marekani kwa nini ameingia kuishambulia Irani ni kwamba wanatengeneza silaha za nyuklia, mabomu ya nyuklia, wanafanya urutubishaji wa nyuklia. Kwani je, mtu anakatazwa, hana haki ya Irani ya kutengeneza mabomu ya nyuklia? No, hicho ni kigezo na hiyo ni sababu tu ambayo huyu Marekani ameamua kuitafuta kwa ajili ya kumsaidia Israeli. Kifupi ni kuwa mfano leo hii Marekani akaamua kuondoa mikono yake kwenye hivi vita, yaani asiweke kabisa mikono yake, aamue kuwa sasa mimi nimejiondoa rasmi na asisapoti chochote kwa Israeli. Israeli hatachukua hata siku mbili, taifa la Israeli litakuwa limekwisha kwa kupigwa na Irani, kwa sababu Israeli peke yake hawezi kumatch na Irani. Irani ni SUPERPOWER kwa Israeli. Ndio maana Israeli anamhitaji sana Marekani, na popote pale lazima Marekani awepo, na Marekani hawezi akamwacha Israeli, ni kwa sababu ya Israeli ndio bosi wa Marekani. Kwa hiyo nadhani unaelewa, hata kama wananchi wa Marekani hawataki Marekani iendelee kupigana hivi vita ambavyo Israeli ameivuta Marekani kwenye mgogoro huu, lakini bado ataendelea kuisapoti Israeli kwa sababu ndiye bosi kwa hawa wanasiasa ambao ni wanasiasa wa Marekani. Unajua kuna raia alafu kuna wanasiasa. Kwa hiyo hilo lazima liwe hivyo. Sasa tukiongea hivi, kuna mwingine anasema mna chuki na Wayahudi. Na kama kuna kosa ambalo liliwahi kufanyika, basi ni lile kosa la Adolf Hitler kuua Wayahudi. Lile ni kosa ambalo liliwahi kufanyika ambalo litagharimu vizazi na vizazi. Na ndio maana leo hii, hata leo hawa Wayahudi wakifanya makosa, ukiongea inaonekana ni ile ile chuki ya Adolf Hitler ambayo aliwachukia Wayahudi. Ingawa sasa upande wa pili pia wanasema Wayahudi waliouawa na Adolf Hitler sio hao milioni 6. Hiyo ni namba imekuzwa. Lakini unaambiwa Wayahudi waliouawa walikuwa sio Wayahudi by the way, wapinzani waliokuwa wapinzani wa Adolf Hitler walikuwa 230,000. Isipokuwa tu sasa hawa wakina kipindi kile, na nafikiri alikuwa ni Harry S. Truman, rais wa Marekani, ndo waliokuja kupika hii na kuisambaza sasa kuionekane ni chuki. Ni kama kosa ambalo lilifanywaga Rwanda na miaka hiyo 1994, mnakumbuka kwenye yale mauaji ya kimbari ambapo Wahutu waliua Watutsi zaidi ya 600,000, maana kuna sababu inasema kuanzia 500,000 mpaka 662,000 Waliuawa Wahutu, Watutsi waliuawa. Waliuawa na nani? Waliuawa na Wahutu, wale walikuwa wanajiita Interahamwe. Lile ni kosa la kiufundi ambalo lilifanyika, na ndio maana leo hii popote Watutsi wanapoenda huwa wanaonewa huruma. Hata Watutsi hawa wafanye makosa, yaani niseme kwa sababu makosa kila mtu anafanya makosa, lakini leo hii hata Watutsi waende mahali wafanye makosa alafu ukaanza kuongea kuwa hapa wamekosea, bado utaambiwa hapana, ni chuki ile ile ya mwaka 1994. Ndio maana nikasema kama kuna kosa ambalo Wahutu walilifanya basi lilikuwa ni la kuua wale Watutsi. The same kama Wayahudi, na yani kosa ambalo liliwahi kufanyika ni la Adolf Hitler. Kwa sababu ukija upande huu wa kulikuwa na hayo makabila matatu, kuna Watutsi, kuna Wahutu, alafu kuna Watwa. Na mwaka 1933, maana hii chuki iliingizwa na wakoloni. Walipokuja kuingia huku Wabelgiji wakaja na vitambulisho. Vitambulisho vingine vimeandikwa Tutsi, vingine vimeandikwa Hutu, yeah, sorry, vimeandikwa Hutu, alafu na vingine vimeandikwa wale watu vimeandikwa Twa. Alafu wale wakasema kuwa nyinyi Watutsi, nyinyi kwa sababu mnaonekana. Niliwahi kuongea hiki kitu lakini kuna mtu alinipinga, nikaanza kutumiwa email, wewe una chuki na Watutsi. Si kweli hata kidogo. Mimi naelezea historia, na hata hapa pia nisichukuliwe kama ni chuki, naelezea historia. Kwa hiyo wale wazungu kwa sababu walikuwa wanataka kuwachonganisha, kumbuka ni jamii zilizokuwa zinaishi pamoja. Wahutu na Watutsi na watu wanaoleana kabisa. Yaani huyo ataenda kama tulivyo hivi, naona kama Tanzania hivi tulivyo, mimi ni Mnyakyusa naweza nikaenda kuoa Usukumani au nikaenda kuoa Uchagani, Msambaa akaenda akaoa huko Unyamwezini, Masai akaenda akaoa Ugweno. Yaani unaona hivyo ndivyo walivyokuwa. Sasa hizi jamii tatu zilikuwa zinaoleana na wanaishi vizuri tu. Kwa hiyo wale wakoloni wakawaambia sasa Watutsi, kwa sababu nyinyi mnaonekana mko kama wazungu, nyinyi mnatakiwa muwatawale hawa wengine. Wakapandikiza hiyo. Alafu hawa hawa wakoloni wakarudi kwa Wahutu wakaja kuwaambia kuwa nyinyi mnatawaliwa na yani wanataka kugombanisha, nyinyi mnatawaliwa, hawa wasiwatawale. Kwanza hawa sio Wanyarwanda, hawa kwao asili yao ni Ethiopia. Kwa nini wanakuja kwa hizo chuki zikaingia zikaingia zikajenga zikajenga kuanzia miaka hiyo. Haya wakuja miaka 1960 uje mpaka kuja kufika huku miaka hii mpaka mauaji ya kimbari yanakuja yanatokea ya mwaka 94 yaliyoua, kwa sababu Wahutu waliambiwa hawa wanataka kuchukua nini, hawa Watutsi wanataka kuchukua nchi yenu na hii haifai. Ikabidi hiyo sasa itengenezwe. Watutsi wakaanza kuuliwa na wakauawa Watutsi zaidi ya 662,000. Ndio ilipoanzia hapo. Kwa nafikiri unaelewa nilichokuwa nakiongea. Ndicho sasa kinachotokea upande ule wa ile Mashariki ya Kati. Leo hii ukiongea kuhusiana na Wayahudi, hata kama wanafanya makosa, unaambiwa kuwa wewe una chuki, utarudishwa kwenye vita vile ambavyo Adolf Hitler aliwaua nani? Aliwaua Wayahudi. Hata kama leo hii wao wanaua, lakini unaambiwa wao ni sawa. Wao wakiua it's okay. Lakini wewe ukiongea utaambiwa hapana, wao umeanza ubaguzi dhidi ya Wayahudi. Ni ile ile chuki ya miaka ile ya kina Adolf Hitler. Kwa hiyo ndilo kosa hilo ambalo sasa linakuwepo hapo. Kwa hiyo sasa Marekani wamesema kuwa tuliingia pale kwa ajili ya kuisaidia Israeli, kumsaidia mshirika wetu. Ndio maana nikauliza, je, kuna mikataba gani iliyowekwa, mikataba ya ulinzi kati ya Marekani na Israeli ambayo imesainiwa kwa hii ni mikataba sisi tutalindana? Hamna mikataba ya namna hiyo. Lakini wameingiaje, kwa kigezo kipi ama kwa namna gani? Ndio maana sasa unaona kama nilivyokuambia kuwa kwa sababu wameshindwa pale Irani kuuangusha utawala, kwa sababu lengo kubwa la Israeli lilikuwa ni kuuangusha utawala. Okay, turudi nyuma hapa. Benjamin Netanyahu amesema hiki kitu alikuwa anakisubiri kwa muda wa miaka isiyopungua 40. Na kweli kuanzia miaka ya 90 na kule amekuwa akiongea Irani lazima ianguke, Irani lazima, na marais wote walikuwa wanamkwepa.
Huyu Netanyahu walikuwa wanamkwepa, lakini ameingia Trump akaingia kichwa kichwa bila kufikiria. Matokeo yake ndo haya sasa, Marekani inaaibika. Tukumbuke Rais Obama wakati ameingia mara ya kwanza, kumbuke wakati anaingia Obama, Marekani ilikuwa inachukiwa sana na watu duniani kwa sababu ya haya ya maubabe ubabe yao, manguvunguvu yao wanayotumia. Marekani ikawa inachukiwa sana. Kwa Obama akaja kuweka kama ni ili Marekani sasa irudi kwenye mioyo ya watu ianze kupendwa. Na Obama alienda Iran akaongea nao, alikuwepo rais yule alikuwa anaitwa nani, namsahau huyu rais wa Iran kipindi kile, akaongea nao akawaambia, Irani mna haki kabisa ya kumiliki nini? Kumiliki nyuklia, yaani hiyo ni haki yenu kabisa, lakini sasa tusifike hapa, msifike kwenye hiki kiwango cha urutubishaji wa urani, tuingie kwenye mazungumzo. Wakaingia na Irani kwenye nini? Kwenye mazungumzo, kitu ambacho Netanyahu alikilaumu sana, akasema huyu ndo amekuja kuharibu, hii ndo amewapa sasa waanze kutengeneza mabomu ya nini, ya nyuklia. Lakini ukweli ni kuwa ile urani walikuwa wameirutubisha ikabidi ichukuliwe ipelekwe Urusi, na Obama aliweza kwa kufanya, kwa sababu sasa ndio mna haki, lakini Donald Trump hataki kukiri hilo kuwa hawa wana haki ya urutubishaji wa hiyo nini, hiyo urani. Kwa sababu yaani wewe unazuiliwa na nani? Maana ni kuruhusu tu wakaguzi wa kimataifa waje wakague, alafu wakuruhusu uendelee, lakini hiyo Donald Trump hataki kukiri. Kwa hiyo Obama alifanya hivyo na ikafanya kazi na kukawa na amani, lakini yeye Trump anasema hapana, mimi lazima tu. Ndio maana nikakuambia hivi, sababu ya Marekani kuivamia Israeli ilikuwa ni nini? Amini, kuivamia Irani, sorry. Sababu ya Marekani kuivamia Irani ilikuwa ni nini? Kama sio Israeli amemvuta Marekani kwenye huu mgogoro aingie, kitu ambacho Donald Trump amekuwa akikikataa kuwa Israeli haijatuvuta sisi kwenye huu mgogoro, ni kwa sababu tumeona hii ni hatari sana Irani kuwa na nyuklia. Kwa hiyo nyuklia ikiwa kwa Irani ni mbaya, lakini Marekani kumbuka nayo mabomu ya nyuklia. Sasa ubaya na uzuri unakuwaje? Yaani Irani akiwa na mabomu ya nyuklia ni mbaya, lakini Marekani akiwa na mabomu ya nyuklia it's okay. Na katika historia ni Marekani ndo amewahi kutumia mabomu ya nyuklia kuua watu. Sio, hakuna taifa lingine lolote limewahi kufanya hivi. Ni Marekani. Nakumbuka Hiroshima na Nagasaki kule Japan, na walikuwa wamesha sarenda wale wa Japan, lakini akapiga ili kumwonyesha Urusi kuwa unaona hiki nilichowafanya hapa nitakufanya na wewe. Asijue Urusi chini kwa chini naye anatengeneza nini, mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo nadhani unanielewa sasa, nimeongea hivyo, nimekupeleka mpaka huko Afrika, maeneo ya Rwanda, na hivyo ndivyo ilivyo sasa kwa Wayahudi. Kwa kosa ambalo alilifanya Adolf Hitler ni hilo. Kwamba yani alipowaua Wayahudi, kwa leo hii hata wakikosea, ukiongea unaonekana wewe una chuki dhidi ya Wayahudi, chuki ile ile ambayo alikuwa nayo Adolf Hitler. Nadhani umenielewa. Kwa mpango umeshindwa, sasa wameamua kutengeneza civil war. Mpango ambao waliufanya Syria, mpango ambao waliufanya Libya, mpango ambao waliufanya Sudan. Yaani baada ya kuwa hii regime change imeshindikana. Kifupi ni kuwa Marekani pale amekwama. Ndio maana yake. Asanteni sana wana IBM Channel.